Habari zenu. Nawashukuru sana kwanza kwa kuitikia wito. Kwa wale ambao watakuwa wanifahamu, naitwa Kwisa Thompson. Kwa hapa State of Art ambapo tulipo sasa hivi eneo la tukio la e-press conference, ni kampuni yangu mpya changa ya utengenezaji wa vipindi maudhui tofauti tofauti vya redio na TV ambavyo inshallah Mungu akijalia, miezi au wiki za mbeleni tutaweza kufanya biashara na makampuni makubwa ya TV ambayo yanarusha matangazo. Kwenye kipindi cha Shilawadu nafahamika kama Kamanda Mzee Mkavu. Of course jina ambalo alinibariki mwenzangu, umeona, kutokana na uendeshaji na namna ambavyo ninavyoongoza kipindi. So kwa hapa nipo kwenu kama CEO Mnyamwezi wa State of Art Massive Studios, lakini pia Kamanda Mzee Mkavu wa Shilawadu Brand. Kwa hiyo kwa mara nyingine nawashukuru sana kwa kuitikia wito. And of course nimewaita kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha ambayo ningependa niweze kuyafikisha au mnisaidie kuyafikisha kwa Watanzania wenzangu na nione namna ambavyo wataweza kuyapokea na support ambayo wataweza kutupa sisi kama vijana ambao tunapambana. Mimi na umesikia mimi na Sudi Brown tufanye kazi pamoja. Hata mimi mwenyewe nimesikia hivyo hivyo. Lakini mimi na Sudi tunafanya kazi pamoja. Jana tu tumemaliza kushoot kipindi cha wiki hii hapa. Kwenye swala kusikia hata sisi wenyewe wakati tunasikia mengi tu. Mimi na Sudi tunafanya kazi pamoja. Yes. Yeah.
Mimi ningependa kupata ufafanuzi kidogo kuhusiana na hiyo Miss Shilawadu.
Okay.
Mmesema ni wakina mama mbalimbali, wote wana kitu cha tofauti.
Yes. Yes.
Pengine kama dada alivyogusia hapo kwenye issue za kibiashara, yani inakuwaje kitofauti kivipi?
Mhm.
Maanake wanaweza kujitokeza hapa mamia mamia, maanake issue za kibiashara, na kama ni mama mjasiriamali ana genge lake na nini, wanaweza wakaja watu hawajui criteria ambazo mnazitumia.
Yeah.
Pengine tungependa kupata ufafanuzi zaidi, ni kwa kiasi gani na watu gani mnaowahitaji hasa?
Okay, ufafanuzi? Yes. Okay.
Yes.
Yeah, unaitwa nani?
Adam kutoka Star TV.
Adam kutoka Star TV. Okay, kwenye Miss Shilawadu namna ambavyo tuta empower au wanawake kupitia hiyo nanili ya kibiashara na nini, ni kwamba kila mwanamke ambaye atafika hapa atafanyiwa a very fair usajili, usahili ya? Ni usajili, usahili. Usahili, usajili ni ku register ya usahili. Kwa hiyo atafanyiwa audition ambayo iko fair. Baada ya kufanyiwa audition ambayo iko fair, wale ambao watakuwa katika mchujo wa say labda 20, top 20 na nini, watafanyiwa documentation au watafanyiwa documentaries fupi fupi, ambazo hizo documentary fupi fupi zitalenga kwenye biashara wanazofanya, zitalenga kwenye maisha wanayoishi, namna ambavyo wanaendesha biashara zao. Sasa you can imagine kama mimi au kama sisi tunaenda kumfanyia documentary mama ambaye yupo kwenye labda top 20 ya Miss Shilawadu na ana genge lake sehemu fulani, na labda alitumia labda shilingi 15,000 kwenye kuanzisha ile biashara yake ya genge, na kuna mtu yuko nyumbani na anamwangalia yule mama na namna ambavyo ameweza kupush ile biashara yake mpaka kafika alipofika, afu anakuambia amazingly enough kwamba anapeleka watoto shule kupitia ile ile biashara, anazungusha pesa huku, analeta pesa huku, you understand? Kwa hiyo ndio maana tunasema you never know who's watching. Hiyo ni namna kubwa ya kwanza ambayo tutaweza kuwapa nafasi ya kuweza kujitangaza wao na biashara zao. Yeah? Nimejibu swali lako?
Absolutely.
Yeah. Mwingine? Oh, Beatrice kafika. Karibu sana Beatrice. Thank you Salma. Karibu sana. So huyo ndo Beatrice ambaye tulikuwa tunamngojea, amefika at the right time ambapo ndo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na nimewapresentia kuhusiana na Miss Shilawadu.
Ah, okay.
Yes, na walikuwa wanauliza maswali namna ambavyo tutaweza kuipeleka kwa nanili. Yes.
Hii project imekaa kijamii zaidi na tungependa kufahamu mengi kuhusiana na hii project.
Mhm.
Umezungumzia issue ya hiyo ni Miss Shilawadu.
Yes.
Pengine mwisho wa siku kuna kitu mtu ambapo atapata kama zawadi na nini. Je, mipango iko vipi? Ni vile vile tu mtu ameshashinda then Unajiandaa kwa nani nyingine au kwamba kuna mwendelezo fulani kuhakikisha yule mtu kama amepata jambo fulani au ni biashara yake iko amesettle sehemu fulani, mnamwezesha, mnaangalia inakuwaje na nini, vitu kama hivyo. Naomba ufafanuzi zaidi.
Okay, sawa.
Alafu hapo, sorry, hapo hapo labda unaweza ukajazia.
Yeah.
Umeulizwa kuhusiana na wewe na Soudy Brown kuwa sawa, mkasema mnafanya kazi pamoja.
Ndio.
Hii ni Miss Shilawadu. Shilawadu ni anafanya Kwisa na Soudy Brown. Soudy Brown yuko wapi kwenye hili?
Okay, sawa. Nitaanza na swali lako kabla pia Beatrice hajajitambulisha. Kwanza, unaposhinda shindano la kuwa Miss Shilawadu, ina maana automatically umekuwa ni balozi wa Shilawadu. Kwa namna moja au nyingine, Shilawadu ni kipindi namba 1 kinachoongoza Tanzania sasa hivi, naweza nikasema kwa utazamaji. Kwa hiyo kama kipindi namba 1 kinaongoza na wewe ni balozi wa kipindi namba 1 Tanzania, basi kipindi namba 1 Tanzania kitaku empower wewe na biashara yako na kitakuuza wewe. Yaani platform ya kwanza ya sisi kuweza kufanikisha hili jambo ni kumuuza yule mshindi au wale washindi watatu kwenye platform yetu sisi ambao kwanza tunaimudu. Hapo ni ukiachilia mbali na platform za social media na nini. Kwa hiyo yule balozi wetu atapata nafasi ya kuweza kujitangaza yeye, kutangaza kile anachofanya, na tutaweza kumnyapia na tutaweza kumtangaza kupitia platform zetu zote ambazo ni Shilawadu platforms. Kingine ni kwamba of course kuna kitita ambacho hatuwezi kukitaja rasmi kwa sababu leo ilikuwa ni siku tu ya kutaja rasmi kuhusiana na hii project, lakini kuna pesa taslim ambazo mshindi atashinda, and of course plus vitu vingine ambavyo nadhani Beatrice anaweza akagusia kuna upande sasa wa wadhamini watakavyoweza kujitokeza na kuelewa ukubwa wa hii brand. Kwenye swala la Sudi kuto kuwepo, mara nyingi kwenye Shilawadu huwaga kuna mgawanyo wa kazi. Mimi na Sudi ni partners na tutaendelea kuwa partners, na ni kwa sababu wote ndio tumeweza kufanya hiki kitu kikubwa, lakini kama ilivyo kwenye makampuni mengine makubwa waga unakuta kwamba kuna watu wa marketing, kuna watu wa PR, kuna HR na vitu vingine. Mimi mara nyingi kwenye masuala ya logistics na kuweza okay, kumbe ni wewe. Kwenye masuala ya logistics Bwana Vido, na kuweza kufanya mipango kazi, hii ndo sehemu yangu. Kwa hiyo unavyoniona mimi umemuona Sudi, na utakapomwona Sudi unakuwa umeniona mimi. Tunafanya kazi kwa kuwakilishana. Umeona? Kwa hiyo kwa mfano kama hivi Beatrice anamfahamu Sudi na Sudi anafahamu Beatrice, Tony anafahamu Sudi na Sudi anafahamu Tony, inakuwa inaenda hivyo. Kwa hiyo mara nyingi sio kwamba lazima tufatane kila sehemu kama mbuzi. Tunajitahidi kujigawanya mradi yule nakati anafanya hichi na mimi nafanya hichi. Alafu kitu kingine ni kwamba muda huu ambao tunafanya press conference, Sudi yupo kwenye kipindi cha redio. Kwa hiyo ilibidi to improvise kile chakula kiende na huku pia kiende.
Tumesikia ukieleza ofisi ni changa, ofisi ni changa.
Yes.
Je, naye Sudi anashare kwenye hii ofisi ama vipi? Kwa sababu unasema wewe unapokuwepo wewe tunamuona Sudi. Sudi anahusikaje kwenye hii ofisi?
Okay. Sudi hana share kwenye State of Art kwa sababu Sudi ana ofisi yake ambayo ni Makorokocho Studio, na tulifanya hivyo makusudi kwa kukubaliana na kuamua na kushauriana, lakini wote ni partners wa brand ya inaitwa Shilawadu. Sasa kama nilivyosema, unajua ukiangalia kwa mfano Sudi na mimi wote tuna, at the end of the day, baada ya Shilawadu kila mtu ana mipango kazi yake, ana dreams zake, ana nini, lakini kuna kitu kimoja kinaitwa Shilawadu ambacho tunakitumikia. You understand? Lakini tunapokuja kufanya kitu chochote kinachohusiana na Shilawadu inakuwa ni ushirikiano wa pamoja. Yes.
Sawa.
Kuna kitu kingine, watu wengi kitaani au kwenye jamii yetu ya nje inawachukulia vitu vitu tofauti kwamba mko sawa, kwa sababu tujaona appreciate ya Sudi kuposti kitu ambacho leo ambacho kinafanyika this time, lakini hata pia kwenye usaili wako kipindi kile akuonyesha appreciate yoyote. Ila kitu ambacho sisi tunakihitaji tuweke tu sawa kwamba mko sawa au mko sawa, kwa sababu ingekuwa sawa tungeona Sudi angeposti cover yako ya issue, lakini hajaposti mpaka this time.
Okay, sawa. Nadhani baada ya hili swali basi nitampa nafasi dadangu hapa Beatrice kidogo aongee na nini, kwa sababu ni kama vile na yeye tumemwacha yuko puzzled. Okay, swala la kupost au kuto kupost nadhani ni mtu tu mwenyewe kuamua kuto kupost au kupost.
Umeona, lakini anaweza pia akapost na akawa akusupport, anataka kuonesha tu watu kwamba we are okay, lakini anaweza asipost na akawa ana support kwa maana ya kwamba ana bless kile ambacho kinachofanyika either cha kibinafsi au sio cha kibinafsi. Usaili ilikuwa ni project ya kwangu mimi as kama mtu ambaye natengenezaga maudhui ya vipindi tofauti tofauti, ikiwemo na kipindi cha Shilawadu na vipindi vingine. Ndio maana ule usaili au kuitwa labda Shilawadu inawaletea kitu fulani, usaili wa kitu fulani. Ule ulikuwa ni usaili wa State of Art. Tunafanya usaili kwa ajili ya kutafuta waigizaji kwa ajili ya tamthilia ya Dar City Series ambayo ni miongoni mwa vipindi ambavyo tunatarajia kuvizindua. Swala la Sudi kuto kupost, nadhani hilo lingefaa zaidi kuulizwa yeye kwamba hivi kwa nini huku post nani Mzee Mkavu au CEO Mnyamwezi alivyokuwa anafanya usaili, kuna tatizo gani? Lakini I think binafsi sidhani kama kuna issue sana kwenye issue ya kupost. Sijui, lakini kwa sababu ni at the end of the day nilifanikiwa. Though naelewa na dhamira yako ya swali, lakini nadhani lingemlenga zaidi Sudi.
Okay.
Yeah.
Swali la mwisho. We believe kwamba Shilawadu ina fanbase yake ni Uswahilini sana.
Yes.
Na issue ya Misi, tutegemee Misi ambayo